Mpaka sasa Fahyma anathibitisha kwamba bado anampenda sana Rayvanny. Kwa yale yote ambayo amekuwa yakiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, yanaonyesha kabisa kwamba bado anazidi kumpenda Rayvanny kwa sababu ni mtu ambaye alitoka mbali, walipitia vitu vingi, changamoto nyingi sana katika mahusiano yao. Kwa upande wa Fahyma anasema kwamba hii ni changamoto tu katika mahusiano yake na anaamini kwamba ipo siku tena atakuwa na mzee mzima Rayvanny. Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Kama bado hujajiunga na sisi, fanya kusubscribe channel hii ili uweze kupata story zetu kiundani zaidi, na hapa ndo sehemu pekee ambayo unapata habari ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Sasa baada ya juzi kati Fahyma kuweza kufanya interview pale Wasafi katika kile kipindi cha Lavidavi na Diva, alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake ambayo yalipita, na mpaka sasa ndo mahusiano ambayo yanazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye pamoja na Rayvanny. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba wana mtoto mmoja wa kiume, mtoto ambaye ni mkubwa, mtoto ambaye kwa sasa anamtambua baba yake ni nani na mama yake ni nani. Kwa hivyo yule mtoto kwa sasa huwezi kumdanganya kwamba bana baba yako ni mwingine sio Rayvanny. Anamfahamu vizuri baba yake na vitu kama hizo, na ni kitu kizuri kwa sababu Rayvanny amekuwa pia akijihusisha akiwa karibu na mtoto wake huyo wa kiume, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Sasa baada ya Fahyma kuweza kuzungumza kuhusiana na bado nampenda sana Rayvanny, issue hili ilizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii, na baadaye tukashuhudia kuona video ambayo video hiyo ilionyesha wakiwa kwenye kitanda kimoja, japokuwa hiyo video ila mmoja alichukua kiupande wake, yani kwamba kila mmoja aliposti kwa upande wake. Na baadaye Fahyma akafungua na kusema kwamba sio kitanda kimoja, japokuwa katika nyumba ambayo anaishi kuna vyumba vingi na vitanda huwa vinafanana. Kwa hivyo ni nyumba moja ambayo Rayvanny anaishi pamoja na Fahyma. Kwa hivyo kama ni watu ambao wanaishi pamoja katika nyumba moja, ndio maana vitanda vikafanana, basi hawa watu huwa wana uhusiano wa kimapenzi, ijapokuwa kwa sasa wamekuwa wakifungafunga sana watu macho kwamba hawaweki wazi kwamba wana mahusiano na vitu kama hizo. Sasa baada ya story hiyo kuweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na baada ya Fahyma kuweza kusema kwamba anampenda sana Rayvanny lakini hawezi kulazimisha kupendwa na Rayvanny, na ni kitu ambacho tumekishuhudia. Anasema kwamba bado anamhitaji sana Rayvanny ijapokuwa hawezi kumforce kutoka pale ambapo alipo, yani kwamba pale ambapo Rayvanny alipo kwa Paula hawezi kumforce arudi tena kwa upande wake. Sasa story hiyo ikaenda viral sana na mashabiki walio wengi wakataka kufahamu kama ni watu ambao wanaishi nyumba moja, watu ambao wanapika pamoja, vitanda ni tofauti lakini nyumba ni moja. Ijapokuwa walisema hivyo, lakini inaonyesha tu kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma, kwamba tayari bado na mahusiano ya kimapenzi na ni watu ambao walifika mbali sana katika mahusiano yao, kwa sababu kama mtu ambaye mlikuwa naye katika mahusiano mkapata mtoto wa kwanza akawa mkubwa sasa hivi, alafu bado mnaishi kwenye nyumba moja japokuwa vyumba ni tofauti, basi hapo kunakuwa na sintofahamu na hamwezi kudanganya tena mashabiki. Lazima kuna mahusiano ambayo yapo tena kimapenzi tofauti na ya uzazi kama jinsi ambavyo tunafahamu. Sasa baada ya mashabiki walio wengi kuweza kujiuliza maswali mengi sana, nikaona nikuletee story hii hapa kuhusiana na issue hiyo, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho Amber Lulu aliweza kumshauri Paula kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Anasema kwamba Paula ni mtu ambaye amejisahau sana na kuhisi kwamba Rayvanny ni wa peke yake. Akumbuke kwamba Rayvanny alikuwa na msichana wa mwanzo tena mzuri tu ambaye ni Fahyma, na waliweza kupata mtoto mmoja, wanapendana sana na waliwahi kupendana kipindi cha nyuma. Kwa hivyo swala la Rayvanny kurudiana na Fahyma ni swala ambalo sio gumu sana. Kwa hivyo Paula asijisahau sana akafikiri labda Rayvanny ni wa peke yake na vitu kama hizo, lakini pia angalie na umri wake ambao anao. Ingekuwa vizuri sana kama angejikita kwenye masomo kuliko kupigania mapenzi kama jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa. Inafahamika kwamba Rayvanny ndiye ambaye anamsomesha Paula kwa sasa, ndio issue ambayo inazungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa kwa hapa Tanzania tunaona kabisa Rayvanny pamoja na Fahyma kuna kitu ambacho kinaendelea, ijapokuwa amekuwa akificha ficha mambo haya, lakini iko wazi kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma mambo ni moto, mambo ni fire, mambo yako bubu. Bwana, katika hilo una maoni gani? Fanya kusubscribe channel kama bado hujafanya hivyo.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.